Mchezo ambao nadhani ni mrahisi kuliko michezo yote kwa Simba Sports Club kwenye michuano ya CAF Champions League awamu hii ama msimu huu ni dhidi ya National Ahli. Kwa nini nasema ni mchezo rahisi? Ni kwa sababu namna ambavyo Simba na National Ahli wamekutana kwa hivi karibuni. Ukiangalia Simba kakutana na National Ahli kwenye awamu zake zote, awamu ya kujitengeneza kwa maana kutafuta ubora ambao aliweza kuestablish kwenye michuano ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation, yote akakutana na National Ahli. Maana yake kukomazwa kwa Simba Sports Club kwenye michuano ya CAF Champions League kuna namna ambavyo Al Ahly kachangia, yaani ubora ambao unaozungumzia wa Simba kwenye michuano ya kimataifa, basi huwezi kuacha kuitaja timu ya National Al Ahly. Na tunaposema unavyotaka kuwa mkubwa ni lazima uweze kuwapiga wakubwa. Sasa hiki ni kitu ambacho Simba inabidi aingie nacho. Nadhani moja kati ya vitu ambavyo vinamkwamisha Simba Sports Club mara nyingi anavyoingia hatua ya robo finali, maybe kukutana na timu kama National Ahly, ni ile dhana kwamba nikifungwa na Al Ahly sina cha kulaumiwa kwa sababu Al Ahly ni bingwa. No, hiyo ni dhana potofu na ni dhana dhaifu ambayo Simba wanaishi nayo kwa muda, wameishi nayo kwa muda mrefu. This time around nadhani Simba kutokana na ile pushing factor ambayo wanaipata kutoka kwa mpinzani wake wa karibu Young Africa, kile ambacho kakifanya kwenye michuano hii, kwa sababu ni mara yake ya kwanza na ameweza kufika hatua ya robo finali. Lazima Simba wajiulize kwa asilimia kubwa na waweze kuweka jitihada. Of course kujiuliza tu haikupi majibu kwamba utaenda kuqualify kwenda hatua ya robo finali. Lazima uweke jitihada na uweke mipango kazi ambayo itakuwa ni imara kwenda kukupa nafasi ya kwenda kuqualify kwenda hatua ya robo ya nusu finali. Dhidi ya National Ahly, ukiangalia michezo hivi karibuni, tukiangalia msimu huu tu wamekutana mara mbili. Mara ya kwanza Simba walipata sare ya mabao 2-2 dhidi ya National Ahly. Mara ya pili wakaenda kwenye uwanja wa ugenini wakapata sare ya bao 1-1. Ukiangalia nini ambacho kimemfanya Simba aweze kutoka kwenye michuano ile, ilikuwa ni faida ya goli la ugenini na goli la nyumbani. Kwa faida ya magoli ndio ilimpa nafasi Ahly kuqualify. Kwa nini ambacho Simba inabidi wakifanye ni kufanyia sasa homework kuanzia pale ambapo walikwama kwenye msimu huu, kwamba tulifanikiwa kupoteza mchezo dhidi ya National Ahly. Nini ambacho tunatakiwa tukifanye sasa hivi? Tuhakikishe kwamba tunashinda dhidi ya National Ahly. Yes, tunajua umasta wa National Ahly kucheza michuano ya knockout stage, kwa maana michezo ya hatua hii ya mtoano, lakini bado Simba na hiyo room. Ukiangalia timu zote mbili, kwangu mimi naziona ni timu ambazo zimekuwa na average performance, hazijana na performance nzuri sana kusema kwamba kila mmoja amuogope mwenzake. Nadhani timu zote ziko katika daraja moja kwa awamu hii. Ukiangalia namna ambavyo Simba amecheza, namna ambavyo amequalify, unaona kabisa qualification yake imekuwa ni ya ingia toka ingia toka. Lakini ukiangalia National Ahly dhidi ya Young Africa kashinda 1-0 kwenye uwanja wake wa nyumbani, lakini bado uioni National Ahly ambao unasema hii ni National Ahly ambao ni katili, National Ahly ambao unaweza kusema inaweza kutengeneza nafasi tatu na ikazitumia tatu au ikatumia mbili. Ni National Ahly ambayo itakosea ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano ndio ipate majawabu ya kile ambacho imekosea. Sasa timu unapocheza na timu ya namna hii lazima uongeze umakini kiuchezaji. Kwa nadhani Simba ana nafasi kubwa ya kudeliver kitu kikubwa dhidi ya National Ahly kama ataweza kujua namna ya kusort out sehemu ambazo alikuwa anakwama anapokutana na National Ahly na anapokutana kwenye hatua hii ama anapocheza kwenye hatua ya robo finali. Kubwa zaidi Simba nini wakifanye? Ni kuongeza umakini kwenye maeneo ya kiushambuliaji, kwa sababu National Ahly wameonekana kuwa bora sana kwenye kuzuia, lakini kwenye kushambulia pia wao ni si bora sana, kwa sababu wanaweza kutengeneza nafasi 5, 6, 7 wakapata goli moja, magoli mawili. Kama wanakumbuka mchezo dhidi ya Medeama, National Ahly anashinda, lakini unaona sio quality ya National Ahly. Kuna ile dhana kwamba National Ahly anapokuwa kwenye group stage anacheza atumii nguvu kubwa sana. No, no. Hiyo sio hoja ya kuilaise wakati huu. Ukiangalia National Ahly, yes, misimu iliyopita ilikuwa ni hivyo. National Ahly anahifadhi nishati kwa ajili ya hatua ya mtoano, kwa maana ya inavyoingia kwenye knockout stage games anakupa game nzuri, lakini Msimu huu uioni National Ahly ikitishia kama ambavyo ilikuwa inafanya kwenye misimu iliyopita. Kwa kwangu mimi nadhani Simba yuko katika lumu nzuri ya kuweza kupata matokeo chanya kama ataweza kufanyia ubora ama ataweza kufanyia marekebisho kwenye nafasi ambazo anazitengeneza na kuziconvert kuwa magoli. Nadhani kama ambavyo nimezungumza hapo mwanzo kwamba miongoni mwa mechi ambazo zinaweza zikawa ni rahisi kwa Simba ni dhidi ya National Ahly kwa sababu wapinzani wote ambao wangekutana nao kwangu mimi wangekuwa threat sana kwake Simba. Lakini kwa nini Ahly? Kwa sababu Simba na Ahly wamecheza mechi nyingi sana. Kuna ile hali ya kumjua mtu kwa sababu umekutana naye mara nyingi. Wanasema mpenzi bora sio yule ambaye utakutana naye mara ya kwanza na mkaingia kwenye mahusiano, lakini jaribu kuimagine yule ambaye mmeanza kuzoeana, umemjua tabia, ukajua weakness zake, ukajua strength, kwa maana strengths zake, ni rahisi kwa wewe kutengeneza mahusiano mazuri na mtu wa namna hiyo. The same kwa mpira wa miguu, mpinzani ambao umekutana naye mara kwa mara ni rahisi kujua madhaifu yake na ubora wake na kwenda kumwadhibu. Sasa Simba amekutana mara nyingi na National Ahly. Ni rahisi kwangu mimi kusema kwamba Simba anaweza kupata matokeo chanya dhidi ya National Ahly kama tu atakuwa smart kwenye kutumia madhaifu ambao National Ahly ambao nimeyataja hapo mwanzo.